Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwanakhamis Kassim Said atafuatiwa na Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi hii kwa kuweza kuzungumza, kuchangia wizara hii ya Maliasili. Mheshimiwa Spika, leo ni siku ya Jumatatu, ni siku tukufu, ni siku nzuri sana. Kwa hivyo ninakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akujalie kwa jambo lako hilo unalokwenda kulifanya la huko duniani ufanikiwe. Kufanikiwa kwako ni kufanikiwa Watanzania. Kufanikiwa kwako ni kufanikiwa wabunge, ni kufanikiwa kwako ni kufanikiwa wanawake, lakini hususan jimbo lako la Mbeya mjini. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, bado kuendelea kupambana na nchi yake, lakini kuiletea maendeleo nchi yake. Nimpongeze Dr. Hussein Ali Mwinyi wa Zanzibar kwa kazi kubwa anoifanya. Lakini nirudi kumpongeza Dr. Hussein na Mama Samia Suluhu walipotangaza Royal Tours. Walitangaza jambo hili kwa upendo mkubwa, kwa ukakamavu mkubwa na kwa kuwa na moyo wa dhati wa nchi zao au wa nchi yao ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Ali Mwinyi walitangaza utalii wa fukwe. Walianza huko wa bahari, alafu akaja kwenye hifadhi zetu za utalii. Mheshimiwa Spika, kwa nini walitumia jambo hili kutangaza viongozi wetu wa nchi kutangaza utalii? Kwa sababu hizi ni rasilimali za nchi yetu na ndizo tunazozitegemea. Na rasilimali zetu hizi ikifika miaka 10, 15 basi mheshimiwa zitapotea. Kwa hivyo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia walisimama kidete kutangaza utalii wa nchi zetu mbili hizi. Iliyobaki na sisi wa Tanzania lazima tuwaunge mkono viongozi wetu waandamizi wa nchi kwa juhudi kubwa walofanya kutangaza utalii. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri. Kwa kweli wana kazi kubwa sana. Wana kazi kubwa sana kwa sababu mheshimiwa kila alonyanyuka alimzungumza tembo. Sasa sie kama akazungumzwa tembo, kwa kweli tunasema ni jambo kubwa sana hili kuzungumzwa tembo kama kanakuwa kanapiga watu, sasa ni hatari. Namuomba Mheshimiwa Waziri hii tembo aidhibiti kwa nguvu zake zote pamoja na waziri. Kwa kwanza ana naibu waziri mkakamavu, muelewa, mchapa kazi. Na waziri umeingia kwenye wizara hii, ni wizara ngumu sana, lakini Mungu atakusaidia kwa vyote anavyochakatwa hiyo tembo, lakini bado uendelee kupambana tembo isihathiri wananchi. Kwa kweli ni hatari. Tena hii ni hatari kubwa sana. Hii tembo isiumize. Una askari wakakamavu, una kamati yako nzito madhubuti, na waziri mkuu anasaidia sana kutatua migogoro. Sasa hii migogoro ya tembo sikakata tatua vipi? Mheshimiwa Waziri, kwa kweli wewe ni mchapa kazi. Wizara hii ni wizara ngumu nzito sana. Ni wizara iliyo na mambo mengi sana. Lakini sisi tunasema unaweza. Kwa sababu kule utamaduni Kuko vizuri, alhamdulillah. Kwa hivyo na hapa tunataka uendelee kuchapa kazi. Una naibu waziri ni mwanamke, lakini mwanamke shujaa sana. Mtume, naibu wako waziri anatumika, usimuogope. Lakini mheshimiwa waziri na askari wetu, kwa kweli askari wetu wanazungumzwa sana. Wao ni wanyonge, wamezaliwa kama sisi, kila mmoja mwenye mama yake na wao wanayo mama yao. Leo askari imekuwa wako kwenye matatizo makubwa sana. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, uwasaidie askari wetu wapambane, lakini uwasaidie kwa nguvu zako zote.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga.
Naunga mkono hoja.
Asante sana.